Sakata la Pamba Jiji ni sakata ambalo linataka kufanana na sakata la Simba na Yanga. Kumbuka dabi ya Simba na Yanga ambayo ilikuwa imeahirishwa mara mbili mfululizo. Ilitokea ni kwamba Simba walizuiliwa kuingia uwanjani na mabaunsa wa klabu ya Young Africans. Sakata ambalo lileta taharuki kidogo, lakini ni scenario ambayo inaendana na scenario ambayo Pamba Jiji wameifanya juzi kuamkia jana kwenye mchezo wa ligi kuu ambao ulikuwa mchezo kati ya Young Africans na Pamba Jiji. Na bwana, kikubwa ni kwamba walichokifanya Pamba Jiji sio kitu sahihi, kwa sababu kucheza kurekodi clip ambayo inaonyesha wakiwa wanafanya mazoezi gizani na kwa uwanja ambao unatambulika na FIFA, uwanja ambao unatambulika na CAF na uwanja ambao unatambulika kimataifa kwa ajili ya michezo mbalimbali. Isitoshe pia bwana, ni uwanja ambao pia utatumika kwenye mashindano ya AFCON na umeshatumika kwenye mashindano ya CHAN. Kwa ni uwanja mkubwa unatambulika kimataifa. Kwa hiyo walichokifanya Pamba Jiji ni kama ni kweli unaweza kusema kuliaibisha taifa, kwa sababu Pamba Jiji walifanya mazoezi ili kwenda kuikabili klabu ya Young Africans kwenye mchezo wao wa kwanza. Wao ni mchezo wa pili, lakini Young Africans ni mchezo wa kwanza. Kwa kuna clip ambayo imetembea ikiwaonyesha wakifanya mazoezi gizani, taa zikiwa zijawashwa ndani ya uwanja. Naweza nikakwambia kwamba kile alichokifanya Pamba Jiji sio sahihi, kwa sababu kwanza inaonekana hakukuwa na mawasiliano mazuri baina ya uongozi wa Pamba Jiji na management ya uwanja. Kwa sababu kama Pamba Jiji wangetoa taarifa kwa management ya uwanja, ina maana kwamba tungeona wakiwa wanafanya mazoezi kukiwa nini, taa zikiwa zimewashwa, lakini hawakucommunicate mapema. Sawa, kwa sababu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuna viongozi wanaosimamia sehemu mbalimbali. Kuna watu ambao wanasimamia pitch, eneo la pitch, kuna watu wanaosimamia taa, sawa, na kuna watu ambao wanasimamia miundombinu mingine kama vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo Pamba Jiji hawakufanya mawasiliano mapema. Kama wangefanya mawasiliano mapema, tunategemea kwamba uwanja ungekuwa umewashwa taa na wangefanya mazoezi taa zikiwa zinawaka, kwa sababu kumbuka kutokana na taratibu mbalimbali na kanuni sawa za viwanja vya mpira ni kwamba uwanja wote wa mpira ambao unajulikana kimataifa ni uwanja, yani taa zake ambazo zinatumika, tuseme umeme ambao unatumika ni umeme wa generator na si umeme wa TANESCO, kwa sababu umeme wa TANESCO unaweza ukazima. Kwa hapa Tanzania tunasema umeme wa TANESCO unaweza ukazima muda wowote, na kutokana na changamoto ambazo zipo useme chini ya uwezo, yani zipo juu ya uwezo wao. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia kwamba walichokifanya ni makosa. Hawakufanya mawasiliano mapema na uongozi wa uwanja. Light kama wangefanya mazoezi, wangefanya mawasiliano mapema na uongozi wa uwanja, tungetegemea kuona taa zinawashwa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho wamekosea kikubwa sana Pamba Jiji ni kurekodi clip ambayo wanafanya mazoezi wakiwa gizani. Na baada ya uongozi kufika kuwasha taa, hiyo clip haipo. Hiyo clip haipo.
Hawajaonyesha kama walifanya pia mazoezi taa zikiwa zimewashwa tayari.
Haijaonyeshwa hiyo clip. Clip inayoonyeshwa ni kwamba walifanya mazoezi wakiwa gizani. Sasa maana yao ilikuwa ni nini? Nakumbuka Tanzania ligi yetu ni ya 5 kwa sasa, si ndio? Ligi ambayo inaheshimika, ligi ambayo inaonekana ina ushindani. Lakini unapofanya kitu kama hicho, unategemea nini na unamaanisha nini? Si ndio?
Pengine kuna namna walikuwa wanatafuta attention kwa mashabiki kuelekea mchezo na Yanga.
Hauwezi ukatafuta attention kwa namna hiyo. Hauwezi ukatafuta attention kwa namna hiyo. Yaani haiwezekani, kwa sababu kama wanatafuta attention basi wangefanya hata mawasiliano na uongozi mapema. Wangefanya mawasiliano na uongozi mapema, uongozi ukakubali, lakini walivyokuja maybe ingetokea changamoto nyingine, lakini sio hiyo. Lakini hapo unaweza kusema wamekosea. Na hiyo tension wanayoitafuta hawajaipata. Na nia yao ilikuwa ni nini? Kwa sababu hata ukimsikiliza msemaji wa Pamba Jiji anakuambia kwamba hayo tuachane nayo, yameshapita, tu focus na nini, na mchezo. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wanakitafuta, si ndio? Kuna kitu ambacho walikuwa wanakitafuta ambacho mwisho wa siku wameshindwa kukipata. Na mwisho wa siku inaonekana kama ni aibu kwa taifa, kwa sababu huwezi ukafanya mazoezi gizani na ilimradi kuna taratibu zote na sheria zote ambazo zitakiwa zifuatwe, na itakiwa ufanye mawasiliano mapema na management ya uwanja ili wakusaidie kufanya mazoezi taa zikiwa zinawaka, ili kujiandaa na mchezo mwingine ambao unafuatia.
Na Msigwa kama msemaji wa serikali, yeye amesemaje kuhusu sakata hili?
Kwa nilivyomsikiliza msemaji wa serikali Gerson Msigwa ni kwamba of course ni kile kile ambacho na mimi nakisema pia kwamba wamekosea, hawakufuata taratibu na sheria za uwanja. Lakini pia ni kwamba mawasiliano yao yamekuwa hafifu, hakuna mawasiliano yaliyofanywa kwa sababu kabla ya kufika uwanjani lazima uwasiliane na management ya uwanja ili uweze kujua nani atakupokea na atakupa taratibu zipi hizi wetu kuzifuata. Lakini wao wamefika mapema, hawajafanya communication yoyote. Mwisho wa siku wakafanya mazoezi taa zikiwa haziwaki, afu mwisho wa siku tena wanaposti clip ambayo inaonyesha wanafanya mazoezi gizani, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo hapo wamekosea ni kweli.